Andika, tuna somo linalosema from blunder to wonder. From blunder to wonder, kutoka ovyo hadi maajabu. Kutoka ovyo hadi maajabu. Kutoka ovyo hadi maajabu. From blunder to wonder. From blunder to wonder. Kuna kitu ambacho nataka nikufundishe Jumapili hii. Nataka kufahamu kwamba Mungu anao mpango na ana kusudi la kuinua kizazi. Lakini kizazi hichi ambacho Mungu anataka kukiinua ni kizazi ambacho ndani yake kina hofu ya Mungu ndani. Naona katika ulimwengu wa roho Mungu anainua kizazi, lakini kizazi ambacho ndani yake kina hofu ya Mungu. Na kizazi hichi kitakachokuja kitatikisa falme la wakuu wa nchi. Hii tunaifanya hapa, hii inaifanya hapa pamoja na mitume wengine, pamoja na manabii wengine. Actually hii ni sawasawa na namna unavyotest mic, kwamba halo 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 halo, mic 1 2, yaani tuna test mitambo. Lakini kuna kizazi kinakuja, kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho. Hizi ni nyakati za mwisho. Kwa Mungu anakwenda kuinua kizazi, kizazi ambacho kitatikisa falme la wakuu wa nchi. Hiki ni kizazi kingine. Lakini kuna wengine ambao Mungu atawainua katika upande wa kihuduma. Wengine watakuwa ni waimbaji, wengine watakuwa ni mitume, wengine watakuwa ni manabii. Lakini katika nyanza mbalimbali za kihuduma Mungu atainua watu wake, watumishi wenye nguvu, waimbaji wenye nguvu. Hiki ndicho kizazi ambacho Mungu anakwenda kukiinua. Haleluya. Lakini pia kuna kizazi kingine ambacho Mungu atakiinua katika eneo la kiuchumi. Mungu atawainua kiuchumi, lakini ndani yao wana hofu ya Mungu ndani. So watu wanaotegemea nguvu za giza, hapana. Ni watu waliofanikiwa, lakini ndani yao wana hofu ya Mungu. Na Biblia inasema hivi kwenye Isaya 45 mstari wa 3, kwa Mungu atawapa hazina za gizani na mali zilizofichwa Mungu atawapa. Hawa watakuwa kama Suleiman alivyokuwa tajiri, alivyokuwa na fedha, alivyokuwa na dhahabu, lakini ndani yake ana hofu ya Mungu. Bwana apewe sifa. Ana hofu ya Mungu. Hiki ni kizazi kinakuja, lakini ndani ya ufalme wa Mungu. Sikiliza wapendwa, watu wengi wanadhani ya kwamba ili uwe mtumishi, ili uwe mchungaji, lazima uwe maskini. Yaani huna chochote, huna lolote, usafiri wako ni baiskeli, unatembea nguo yenye viraka, shati iliyochanika kola. Hapana, kuna kizazi Mungu anakusudia kukiinua katika eneo la kiuchumi, lakini watu wenye hofu ya Mungu. Suleiman alikuwa na hofu ya Mungu ndani, alikuwa ni mcha Mungu. Mungu alimbariki, Mungu alimzidisha. Na Biblia inasema hivi kwenye Wafalme wa Kwanza sura 10 mstari wa 5, maandiko yanasema kwamba Malkia wa Sheba alimtembelea Suleiman. Alipofika nyumbani kwa Suleiman, akaona nyumba ya Suleiman, namna Suleiman alivyojenga hekalu lake, namna alivyojenga chumba lake, akaona vyombo vya ndani, akaona watumishi wake wa Suleiman, namna alivyokuwa amewapangilia. Sasa Mungu alimpa hekima, alimpa na maarifa. Alimpa hekima na maarifa, akajua namna kupangilia mpaka watumishi wake. Malkia wa Sheba alipoona hata chakula ambacho Suleiman alichokuwa anakula pamoja na mavazi aliyokuwa amevaa pamoja na mavazi ya watumishi wake, Biblia inasema kwamba Malkia wa Sheba akazimia. Hey, hallelujah. Imagine mtu ameona jinsi Mungu alivyokufanikisha mpaka anazimia. Lakini Bible ya Kiingereza inasema and all the spirit left him.
Yaani roho zilimtoka. Yaani alipoona utajiri wa Suleiman, katika Biblia tafsiri ya Kiingereza, and the spirit left, maana roho zilimwachia. Yaani unamfanyia mtu deliverance kwa utajiri wako tu. Haleluya. Kwa utajiri wako tu. Lakini kile kizazi ambacho Mungu alikusudia kukinua ndani ya kanisa lake, lakini kuna wengine ambaye Mungu atawainua katika eneo la elimu. Kutakuwa na wasomi ndani ya kanisa wenye uwezo katika mambo ya teknolojia, wenye uwezo mkubwa, lakini ndani yao wana hofu ya Mungu. Wengine watakuwa ni madaktari, wengine watakuwa ni wanasheria, wengine watakuwa katika ofisi mbalimbali, lakini mahali popote watakapokuwa, ndani yao wana hofu ya Mungu. Lakini kuna wengine Mungu atawainua katika eneo la sanaa pamoja na muziki. Wengine Mungu atawainua katika eneo la kisiasa. Wengi wanasema siasa ni mchezo mchafu. Ndiyo, ni mchezo mchafu kwa sababu unachezwa na wafanyakazi wachafu. Lakini utakapoanza kuchezwa na wachezaji wasafi, hautakuwa mchezo mchafu. Bwana apewe sifa. Kwa Mungu ataweka watumishi wake, ataweka watu kwenye sehemu mbalimbali, wengine katika eneo la kihuduma, wengine katika eneo la sanaa, wengine katika eneo la taaluma. Utaenda kila mahali. Ukiingia mfano kama umeingia mfano kama labda ni mahakamani, unashangaa unakutana na mpendwa. Ukiingia mfano kama labda ni Montemero, unakutana na mpendwa. Ukiingia hapo unakutana na mpendwa. Maana kuna watu wenye hofu ya Mungu ndani yao. Hicho ndicho kizazi Mungu anakitengeneza. Haleluya. Ndicho kizazi Mungu anakitengeneza. Watu wenye uwezo lakini wana hofu ya Mungu ndani yao. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Wangapi wako kanisani? Nione kwa mikono. Upo kanisani. Tuangalie Isaya sura 8 mstari wa 18. Isaya sura 8 mstari wa 18. Biblia inasemaje? Isaya 8 mstari wa 18.
Biblia inasema, angalieni, mimi na watoto hawa ni
Biblia inasemaje? Angalieni, mimi na hawa watoto niliopewa na Bwana,
tu ishara na ajabu
sisi ni ishara na ajabu katika Israeli,
katika Israeli zitokazo kwa Bwana wa majeshi,
zitokazo kwa Bwana wa majeshi, yeye akae katika mlima Sayuni.
yeye akaaye katika
Biblia inasema hivi, angalieni mimi na watoto hawa, mimi na watoto wangu ambao nimewazaa, mimi na hawa na Ramu hawa. Biblia inasema hivi, sisi tu ishara pamoja na ajabu. Ajabu maana ni kitu cha kushangaza. It is a shocking thing, kitu kinachokupiga na bumbuazi, unawachwa na kinywa wazi. Yaani Mungu anafanya vitu ambavyo vitakavyoshangaza ulimwengu, vitakavyoshangaza ukoo mzima. Linatangaza juu yako, wewe utakuwa ishara na ajabu ndani ya taifa la Tanzania na ndani ya ukoo wako. Yule ambaye alikuwa na miaka 10 iliyopita, atakapokuwa na miaka 5 ijayo, ataachwa kinywa wazi, anasema sikujua ya kwamba huyu ni fulani, lakini ndivyo Mungu anavyofanya. Biblia inasema hivi, mimi na watoto wangu niliopewa na Bwana kwa ishara pamoja na ajabu. Mungu hatafanya kwako tu, atafanya na kwa wanao, atafanya na kwa watoto wako. Naona watoto wako wako kwenye ofisi ya rais, naona watoto wako wanafanya kazi kwenye mahakama, naona watoto wako wanafanya kazi kwenye benki. Limena ya CRDB, limena ya KCB, limena ya NMB. Naona uso wako unang'aa, uso wako unastawi. Biblia inasema hivi, mimi na watoto wangu tutakuwa ishara na ajabu. Watu watashangaa waliokuwa na miaka iliyopita walikuwa na waovyo, hauna chochote, hauna lolote, hauna mbele wala nyuma, hauna uwezo wa Jumapili ya leo naongea na watu wanaamini miujiza, naongea na watu wanaamini ishara, naongea na watu wanaamini katika ajabu za Mungu. Mungu aweze kufanya lolote. Sema Mungu wangu anaweza, Mungu wangu anaweza. Sema tena, Mungu wangu anaweza. Sema ninapokea, ninapokea miujiza, ishara, ajabu. Sema napokea miujiza, ishara, ajabu kwenye maisha yangu. Rudia tena, napokea ishara, ajabu, ishara, napokea ishara, ajabu, miujiza. Rudia tena, rudia tena. Karasakatalapa, lerasakatalaprambe, keshkotaradia, leprahanda shakata. Miracle upon your life, signs upon your life, wonders upon your life, miracles upon you, ishara juu yako, ajabu juu yako, kwenye nyumba yako, ishara zionekane, miujiza ionekane. Waliokudharau watakutafuta, waliokudharau watakutafuta, watatafuta namba yako, watatafuta nyumba yako, watatafuta unakaa mtaa gani, wale uliosoma nao watakapokuona aidha Facebook au WhatsApp au Instagram au popote, wanasema wow, gosh, huyu tulisoma naye, huyu tulikula naye, huyu tulitembea naye, lakini Mungu amekwisha kufanya. Ninaona kizazi kipya ndani ya kanisa la Bwana, ninaona kizazi kipya. Naona watoto wako wanapasua kielimu, naona watoto wako wanakuwa watu ndani ya watu. Ninaona unakuwa mama ndani ya mama. Parakasekete raskatarapa rasapa shakata. My God, my God, my God, my God. Father, my Father, my Father, my Father, my Father, Kings of glory, Kings of glory. Wapendwa nisikilize, kila kusubiri huwa kuna expire. Every waiting, it has an expiry date. Kila kusubiri huwa kuna expire. Unaweza ukaenda hospitalini ukashangaa wamepanga viti vingi sana, watu ni wengi sana. Nenda Mount Meru, nenda Selele, nenda hospitali zingine kama ACK, pale hata NSK au popote pale, unakuta wagonjwa ni wengi. Unaweza kwenda saa 12 asubuhi ukatoka saa 12 jioni, watu ni wengi, lakini kuna viti viko pale, unasogea, mwingine anasogea na unasogea, unasogea na unasogea, lakini mwisho utafika kwa daktari. Lakini nakuja kukwambia mwisho wako ni leo. Umesubiri sana, lakini today is your day. Leo ni siku yako. Mungu ashangaze ndoa yako, Mungu ashangaze maisha yako. Leo Bwana akuonekanie, leo Mungu akutokee. Haujawahi kumwona Bwana, but today may the wonders happen in your life. Miujiza itoke ndani yako, ajabu ionekane, maisha yako yabadilike. Let me turn around. Let your life change. Maisha yako yabadilike, hali yako uchumi ibadilike. Haleluya, haleluya, haleluya.
Miujiza, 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 miujiza. Rudia tena, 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 tena. Miracle, miracle, miracle. Miujiza, miujiza, miujiza. Karatalapa. Reseketetetete. Rakatalaposkatalapa. Bye, my God, my God. Thank you, Lord Jesus. Sikiliza wapendwa, Bible inasema hivi kwenye Luka 5:6 ya kwamba Simon Petro, hey, hey, Petro, hey, aliteseka usiku kucha, hajavua samaki, hana lolote, hana chochote. Na kama tunafahamu uvuvi wa samaki unafanyika usiku na wala sio mchana, lakini Yesu anakutana naye mchana kweupe. Kwa nini wavuvi wengi wanaenda kuvua usiku? Ili samaki wasiwaone. Hawezi kuvua mchana, lakini unaenda kuvua usiku. Kwa hivyo Petro ameteseka usiku kucha, hana chochote, hana lolote, lakini anakuja asubuhi, mchana kweupe, jua kama hivi, anakutana na master ambaye ni Yesu mwenyewe. Alipokutana na master, master akamwambia, Simon Petro, Simon Petro, hey, tupa nyavu zako majini. Lomata ni saa 8, lomata ni saa 7, lomata ni usiku, lomata sio ni saa ngapi. Unasema mtume, mimi naona kama mshale wangu ni kama umeelekea unakaribia kuzama, yaani mwili wangu ni kama unaelekea kabisa, yaani nimechoka kabisa, nazeeka. Aya, hata kwa Mungu hakuna kuzeeka, kwa Mungu hakuna kuzeeka. Lolote liweza kutokea, uwe na miaka 50, miaka 70, yale ambayo kuweza kuyapata katika miaka ujana, Mungu aweza kukupa sasa, aweza kukurudisha miaka iliyoliwa na nzige, parare na madumadu. Unasema mtume, mimi sikusoma. Kwa Mungu wote ni wasomi. Petro hakwenda shule, lakini Mungu alisema neema juu yake. Sikiliza nikwambie, watumishi wangu kwenye Bible, Mungu alikutana nao wakiwa hawako shuleni, but they were wonders and miracle upon their life. Lakini Ibrahimu alitajirika, lakini hakuenda shule, kitabu akikijua. Laana nikwambie, makaratasi ni utajiri. Unaweza ukawa na PhD, una masters ndani, lakini vyeti vinaoza. Nataka uanze kumwamini Bwana, ondoa mazoea kwamba lazima na vyeti na kuona katika ofisi ambayo hakuwahi kuiamini kabisa ya kwamba unaweza kufanya kazi. Mungu anakuingiza mahali haujawahi kufanya kazi benki, utaingia mwanangu benki, hata kama ni kuosha vyombo utaingia benki, hata kama ni kufuta meza utaingia benki, hata kama ni kuweka mapazia utaingia benki. Nakuona mbali sana, nakuona mbali sana. Mungu wangu akushangaze, Mungu wangu akuonekanie. Na nikidhihirisha Mungu alichonionyesha, I'm seeing you rising. Nakuona unainuka, nakuona unainuka, na watoto wako unainuka, na unainuka wewe mama, vijana unainuka wewe, unainuka wewe, nakuona wewe, nakuona wewe, wewe unainuka wewe, unapaa, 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 unapaa. Hallelujah, hallelujah. My God, my God, my God. Hey, Biblia inasema kwamba Samuel alipotupa nyavu, Biblia inasema kwamba alipoanza kuvua, katika mstari wa 6 akaanza kuona nyavu sio zinachanika. Maana Kiswahili sanifu kinasema kuchanika. Nyavu zilipaswa zichanike, lakini hazikuchanika. Lakini maandiko yanasema kwamba zilikuwa zinakatika. Tafsiri nyingine nasema zilikuwa zinavunjika. Lakini iandike kwamba zilikuwa zinachanika. Ukiangalia pia katika tafsiri ya Kiingereza inasema sio kwamba zilikuwa zinatea, maana kuchanika ni tearing, Kutea, lakini Biblia inasema they broke, break, kuvunjika. Ikiwa na maana kwamba ukikutana na Yesu utavunja rekodi, utavunja rekodi, utavunja rekodi, utavunja rekodi kwenye ukoo wako. Kwenye ukoo wako kuna limit kwamba hamvuki hapa, lakini wewe utavunja rekodi. Kwa maana wewe utabaki ishara na ajabu ndani ukoo mzima. Amen. Bwana apewe sifa. Unajua Mungu akikufanya ishara, ndugu zako hata walioko Dar es Salaam wapi, wakiwa wanaongea lazima wataje jina lako. Na sisi tunaye mtu, na sisi tunaye mtu, sisi tunaye mtu. Ndio wewe, ndio wewe unajikausha hapo, ndio wewe. Yaani watakuwa taji na ukoo mzima. Tunaye mtu, tunaye mtu. Msiba ukitokea, yaani wewe ndio utakayetoka Arusha uende msibani, ndio mambo mengine yaendelee. Wewe ni konki fire, wewe ni top juu ya top. Mungu wangu akubariki katika jina la Yesu, ukavunja rekodi katika jina la Yesu. Haleluya. Na pale inasema wakati nyavu ilipovunjika, kuna samaki mmoja alipenya akaingia kwenye maji. Yesu akasema okay, hamna shida. Ukiangalia Mathayo 17:27, Yesu akamwambia Petro, Petro, chukua ndoano. Mara Isaki chukue nyavu, chukua ndoano, shuka ndani ya maji. Petro akaenda kwenye maji, akaenda akatupa ndoano. Alipotupa ndoano, akaenda akaikamata ile samaki ambayo ilimponyoka katika kitabu cha Luka. Akaambiwa ukishikamata, fungua kinywa chake. Petro alipofungua kinywa, ndani kuna nyekundu nyekundu, kuna nyekundu nyekundu. Haleluya. Yaani yule samaki aliponyoka akaja kuonekana baadaye ana hela. Mungu atakuletea watu watakuleta pesa kwako. Mungu akuletea watu wema katika jina la Yesu. Mungu akuletea watu katika jina la Yesu. Lamuru mashariki kaunge mkono, ya kuunge mkono. Magharibi kuunge mkono. Kaskazini kuunge mkono. Pande zote naleta watu mikononi mwako. Watu wakupe hela, watu wakupe fedha. Natangaza kwa jina la Yesu, milango yako imefunguka ili watu wa mataifa pamoja na wafalme wao wakuletea utajiri wa mataifa. Pokea fedha kwa jina la Yesu. Pokea fedha kwa damu ya Yesu. Pokea watu wema kwa jina la Yesu. Watu kukushika mkono. Haleluya, haleluya. Bwana apewe sifa. Inua mikono yako, sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Funga macho na mikono, sema katika jina la Yesu. Natangaza anga langu Jumapili ya leo likawe wazi. Funguka. Anga langu liwe wazi, liwe wazi, liwe wazi. Napokea miujiza, napokea ishara, napokea ajabu za Bwana kwa damu ya Yesu. Para baba baba baba. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Speak in tongue, nena kwa lugha. Rababa sheketete kratala baba baba. Nena kwa lugha kwa dakika moja, nena kwa lugha kwa dakika moja. Speak in tongue wherever you are. Speak in tongue, speak in tongue. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Rababa sheketete. Rabau shakate ragrata la prahande. Leto saladigatosha. Krata la baba baba. Speak in tongue. Speak in tongue. Na mbingu ziko wazi. Leo ni Jumapili yako. Leo ni Jumapili yako. Leo ni Jumapili yako. Today is your day. Today is your day. Kara baba baba baba. Yes, Lord. Sikiliza wapendwa, katika hali yako ya mwanzo Watu wengi wanaweza kukudharau katika hali ya uduni wako. Watu wengi huwa wana tabia, sio tabia, lakini hali halisi ilivyo, watu wengi wanakudharau, wanakuona si kitu, wanakuona kama unapoteza muda. Maandiko yangu yanasema kwenye Yoshua 6 mstari wa kwanza, wakati Israeli ilizunguka ukuta wa Yeriko, walizunguka siku ya kwanza, wakaona hawa ni kama mataira, hawajui nini wanachokifanya. Watu wanaweza kuona katika hali yako ya uduni, namna unavyosumbuka, namna unavyotabika na hawa watoto wako, na jinsi unavyohangaika kusomesha, yamkini hata hela hauna, unawaza hata chuo kikuu, usipopata mkopo, nini kitakachofanyika? Hauna ramani, hauna chochote. Watu wanaweza kukudharau wakati una struggle. Endelea kustruggle tu. Kuna wait, kuna muda kusubiri, lakini kuna mahali nafika, ule muda kusubiri una expire. Hapo ndipo atakapojua ya kwamba kweli Mungu yupo, aweza kumfanya aliyetangulia akawa mkia na yule wa ovyo akawa kichwa. Hizi ndizo kanuni za Mungu wetu aliye hai. Mungu aweze kugeuza yule ambaye maisha yake yanaonekana hana chochote, hana lolote, akaja akawa kichwa, alafu yule mwenye kujikweza akaja mpaka chini. Maana Bible yangu inasema kwenye Zaburi kwamba Mungu anamtii huyu, kwamba anamshusha huyu, alafu anamwinua huyu. Mungu ndiye anainua watu, alafu pia ndiye anayeshusha watu. Kwa Mungu yoyote inaweza likatokea. Sikiliza pendo, nikwambie, wakati Yoshua Oh Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Sikiliza wapendwa, Biblia yangu inachoniambia inasema kwamba Israeli walikuwa wanazunguka. And actually katika hatua la kwanza unaonekana kama moyo fulani ambao unaruka fulani hivi, watu hawakuelewi. Ni kweli hamtatuelewa, ni kweli hamtatuelewa, hamtaelewa jinsi mahali tunapokwenda, hamtatuelewa. Hata Yesu hawakumwelewa, hata mitume 12 hawakuweza kueleweka, lakini kuna mahali tafika mtaelewa hili somo vizuri. Hata Yesu pia ni hivyo hivyo, ilipofika pale wakati wamemsulubisha, hata wale walimpiga misumari wakasema kweli huyu ni mwana wa Mungu, hakika kweli huyu ni mwana wa Mungu, hakika kweli huyu sio mpiga kelele tu, huyu ni mwana wa Mungu. Nimekuja kuwashuhudia mara nyingi sana, nimewashuhudieni mara nyingi sana namna nilivyopita katika milima na mabonde ya wokovu. Wakati nikiwa kijana mdogo, ilikuwa nafika mahali napiga magoti yangu ndani kwenye chumba changu, wakati naomba nashangaa napiga huku nyuma ya kwamba kijana unatupigia kelele, ondoka, nenda machungani, ondoka, napewa kazi hata ambazo hazipo, natolewa kwenye maombi. Hiyo ni milima na mabonde, lakini kuna mahali nafika, somo litaeleweka vizuri, mchezo utaeleweka vizuri. Acha tu akuone duni na dharau, dharau nyingi sana. Kuna mama huyu kila siku anakwenda kanisani, mama ongeza tena mwendo zaidi, anasema anaendelea kufanya nini kanisani? Ndio mtanielewa baadaye. Ngoja tunifunge kanga yangu vizuri na nikaze kilemba, niingie hekaluni mwa Bwana. Mimi hamtanitoa mahali hapa, mimi sitatoka mahali hapa. Tang'ang'ana na Bwana, kuna mahali tafika, mkono watoto wangu wanang'aa, mkono maisha yangu yanang'aa. Daudi anasema sijawahi kumwona mwenye haki ameachwa na Bwana, sijawahi kumwona mwenye haki ameachwa na Bwana. Bwana hatakuacha, Bwana hataacha nyumba yako, Bwana hataacha ndoa yako, Bwana hataacha watoto wako. Waishia katikati, wasina mpaka chuo kikuu, hela zinakuja, pesa zinakuja. Ninamwona samaki mmoja ambaye ndani yake anayo hela. Huyo ndiye atakaye kulipia ada, huyo ndiye atakaye kulipia hela chuo, huyo ndiye atakaye kujengea. Pesa zinakuja, hela zinakuja. Anza kuamini sasa, anza kuamini sasa. Ondoa mashaka ndani yako, anza kuamini, ondoa mashaka ndani, anza kuamini in the name of Jesus Christ. Hallelujah, hallelujah. Bwana apewe sifa. Hey, siku ya kwanza sio wanazunguka tu, tewa wanapiga mavinubi filimbi, wanazunguka tu. Day one wakaangalia day two, siku ya pili wanazunguka tu, jamaa hawana mashaka, wanazunguka tu, maana wanajua wanayemtegemea. Unapojua unayemtegemea, weka mashaka pembeni, weka imani mbele. Jamaa wanazunguka. Siku ya tatu, siku ya tatu wanazunguka. Siku ya nne wanazunguka tu. Siku ya tano wanazunguka tu. Basi hao jamaa hivi zimo hapa, zimo na hapa amekaa mkombozi ulimwengu. Hapa sio kopo, hapa tuna akili timamu. Amen. Kuna watu tumekaa hapa, sio wote hapa ni vilaza. Hapa ziko akili hapa. Kuna wasomi wako hapa ndani. Hapa akili imo. Na hapa anakaa mkombozi ulimwengu, mfalme wa falme.
Anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Hapa pana dunda na hapa zimejaa, tunazunguka mara ya 5. Haleluya. Maana Musa mwenyewe umesoma, ulikuwa umesoma Torati. Lakini kitu ulichokuwa unakifanya kwa kwamba na shule, lakini unaenda shule unasoma Torati ambayo ni sheria. Kwa Musa kwa vizuri kwenye sheria. Mara ya 6 unazunguka tu. Ilipofika mara 7, mara 7, kelele za walokole sio makelele, lakini zina nguvu ndani yake. Yeyote anayekereka na sauti, aidha ni sauti hii au sauti ya mlokole mahali penye kambi ulikojenga, ulikopangisha, unapona mtu analalamika, sio yeye anayelalamika, lakini ni watu walioko ndani ya Yeriko ndio wanaolalamika. Kuna roho zinalalamika ndani yao. Hao sio watu, ni viroho ndivyo vinavyolalamika. Inapofika mara 7, kila falme zinaanguka, kuta zinaanguka, kila kitu kinaanguka. Unaanza kuonekana, unaanza kuteka nyara, unaanza kuingia ofisi hii, unaanza kuteka watoto wako wanaingia hapa, unaanza kuteka wala sio fahamu, wanaanza kufahamu sasa. Wengine wanajikomba, huyu tulisoma naye, huyu tulikuwa tunapangisha pamoja naye, itabaki historia kwenye maisha yao, lakini Mungu atakuchomoa, Mungu atakutoa, naye ataweka alama juu yako ya kukutofautisha kati yako wewe mlokole, wewe uliyemcha Mungu na watu wa mataifa. Hizi ni nyakati za mwisho wapendwa, hizi ni nyakati za mwisho. Yesu anakaribia kurudi. Kwa maana Bwana amenipa neno hili katika siku za mwisho Mungu atainua kanisa lake na ataachilia karama. Joeli anasema, anatabiri, anasema katika siku za mwisho nitamimina roho yangu juu ya watu wenye mwili. Vijana wataona maono, wazee watatabiri, wataota ndoto. Hizo ni siku za mwisho. Naona mitume wanainuka, naona manabii wanainuka, naona wachungaji wanainuka, naona waimbaji wanainuka, naona watu wakiwa wanainuka ndani ya nyumba ya Bwana. Wengine wanachipuka katika eneo la kitaaluma, wengine wanachipuka katika eneo la kiuchumi. Nakataa umaskini juu yako, nakataa hali duni juu yako, nakataa utupu juu yako, nakataa mateso juu yako. Sema nakataa, sema nakataa, ninakataa umaskini, ninakataa, sema nakataa kuishia njiani, ninakataa, sema nakataa, ninakataa. Inua mikono yako juu, sema natangaza Yeriko dondoka, sema Yeriko anguka, sema Yeriko anguka, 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 tena, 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 tena. Kinachokuzuia Yeriko dondoka, kinachokuzuia. Fuatilia vizuri. Alfajiri ya leo Bwana alinionyesha, nikaona mtu amevuna mazao ameweka kwenye chumba, wakaja aina ya ng'ombe, lakini wale ni ng'ombe wa kutisha wenye mapembe. Wakaja wakavamia, wakaingia kwenye kile chumba, wakaanza kula yale mazao. Akaja mwenye mazao akachukua fimbo. Kumbuka hawa nyama mfano wa ng'ombe wa kiume wa dume wanaendelea kula mazao. Akaanza kuwapiga na ile fimbo. Alipokuwa anapiga na ile fimbo, wale ng'ombe hawakuondoka. Akawa ameshindwa kutoa Wale ng'ombe. Nikamsikia huyu kijana anapiga kelele, anapaza sauti yake juu, analia, anasema njooni munisaidie, njooni munisaidie. Watu wakaja, nikaona watu wanakuja. Walipokuja wakamsaidia kuondoa wale mifugo, wale ng'ombe. Actually wale sio ng'ombe, lakini zile zilikuwa ni roho. Unapoona aina mnyama, kila mnyama anakupa tafsiri maana ya huyu mnyama. Hata kama ni ng'ombe maziwa na tafsiri yake, ikiwa dume, aina ya dume pia lina tafsiri yake, rangi zina tafsiri, kila kitu kina tafsiri katika ulimwengu wa roho. Nini ninachokwambia? Umeshindwa kukemea hali yako ikuachie. Tafsiri hiyo mtoto, hiyo kijana tayari amevamiwa, lakini binafsi hawezi kutoa wale mifugo waache kutokula mazao yake. Ndio maana alilia na kupaza sauti akihitaji msaada wa nje ili apate kusaidika. Uko mahali hapa umeombea tatizo lako kwa muda mrefu, binafsi umejitahidi sana kuomba kwa ajili ya tatizo lako ya kwamba lipate kukuachia. Ndani yako na matamanio makubwa sana, unatamani hali kuachie, lakini kile kilichokukera katika maisha yako, kilichokukera kikakuumiza, unatamani msiba huo utoweke, la usilie tena, lakini unahitaji msaada kutoka nje. Bwana amenituma kukusaidia. Bwana amenituma kuomba pamoja nawe. Bwana amenituma kukusaidia. Wakati unaomba, sawa na yule kijana alipokuwa anajitahidi kufukuza wale wanyama ambao zile ni roho, zile zilikuwa ni roho. Lakini amejitahidi, kuna roho zingine ambazo ni roho ving'ang'anizi ambazo sisi hatutoki, sisi hatuondoki, sisi tuna mkataba, tuna maagano na huyu mtu, hatuwezi kumwachia. Unahitaji msaada kutoka nje, na Mungu amenituma, nimesema mbele yako, nitaomba pamoja nawe, nitaomba pamoja nawe. Nataka uombe, wakati tunaomba taungana pamoja nawe. Mungu wangu atakusaidia, Mungu wangu atakuponya. Huo msiba wako utapotea, tabu yako itapotea, utaanza kuona miujiza, utaanza kuona ishara na ajabu. Ukiondoka mahali hapa utamwona Bwana. Napoongea hivi nasikia kuna nguvu za Mungu ziko katikati yetu. Uwepo wa Mungu uko mahali hapa, Mungu yuko mahali hapa. Nguvu za Mungu ziko hapa kukufungua na kukuweka huru kabisa. Inua mikono yako juu, sema katika jina la Yesu. Napoomba kwa sababu ni vita. Kumbuka pia maono ambayo nilitamka mwanzoni hapa wakati ninaanza kuhubiri, nikaona watu makundi mawili yanapigana. Nilipoona makundi mawili yanapigana, nikasikia sauti inaniambia, akanifuata mtu akaniambia, wandae watu wako, wandae watu wako, wandae watu wako, wandae watu wako. Nikaanza kuchukua baadhi ya watu nikaingiza kwenye mafunzo, nikaanza kuandaa namna kukabiliana na vita, namna kupigana. Ndio vita vyenyewe, ndio vita vyenyewe. Natamani nione unaomba katika dakika chache kama tatu hivi. Natamani nione unawasha moto. Taungana pamoja na wale ambao Mungu ataniongoza, nitawasaidia, taweka mikono juu yao na Mungu wa mbinguni ataweka huru. Inua mikono yako juu, sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Jumapili leo, sema Jumapili leo, Jumapili leo, nafungua moyo wangu, nafungua moyo wangu, karibu ndani yangu, e mfalme wa falme, Bwana wa vita, karibu ndani yangu, Bwana wa vita, unifundishaye namna kupigana vita, linavaa silaha za kivita, linavaa silaha za kivita, linavaa silaha za kivita. Nashika ngao, ngao ya imani, nashika upanga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vita vya mikosi na balaa ila vikabili vita, vita vya kichawi, vita vya kiganga, napiga hatua ya kiroho, naendea majeshi ya pepo baya, naendea waganga, naendea Lipuka, fire, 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 fire. Endelea mchungaji. Wako yuko tayari, mtoto wako yuko tayari, mtoto wako yuko tayari. Mateso yanaondoka. Nakomesha mateso juu yako, nakomesha mateso juu yako, nakomesha msiba juu yako, nakomesha mahangaiko juu yako, nakomesha kilio juu yako, nakomesha msiba juu yako, nakomesha mateso juu yako. Angalia nguvu za Mungu ziko juu yako. Mkono Mungu uko juu yako, mkono Mungu uko juu yako, mkono Mungu uko juu yako, uwezo Mungu uko juu yako. Unavunja kila kilichopo nyuma yako, vitu vinavyokutesa, roho zinazokutesa, watu wanaokutesa, waliosimama nyuma yako, linatangaza wanaanguka, wanapinduka na kuanguka. Mkono Mungu unawabomoa, mkono Mungu unaangusha kila roho, unaangusha kila falme, unaangusha kila mamlaka. Yeyote aliyesimama nyuma yako, alileta mateso juu yako, natangaza mapigo juu yake leo. Hiyo roho inapomoka na kudondoka, naachilia fire, fire, moto, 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 moto na damu Yesu, nawasha moto juu yako, moto juu yako, moto, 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 moto. Pokea moto, pokea moto, moto juu yako, moto juu yako. Aya, fire, fire, fire. Kwa jina la Yesu. Mama na kufungua, mauti inaondoka, mauti inaondoka, mauti inachia uzao, mauti inachia tumbo lako, mauti inaondoka juu yako, mauti inaondoka, mauti inaondoka. Damu Yesu, pepo toka kwa jina la Yesu, roho ya mauti toka kwa jina la Yesu, nguvu za giza toka, achia katika jina la Yesu, roho za kichawi toka kwa damu ya Yesu, roho za kichawi, roho za kiganga toka, uchawi ya upepo natangaza roho ya mauti inachomoka, hiyo roho ya mauti inachomoka, hiyo roho inachomoka, hiyo roho inachomoka, toka rate na moto Yesu, naharibu kila uganga nyuma yako, kila uganga, kila uchawi ulipua na moto Yesu, mganga yeyote, mganga yeyote, mchawi yeyote, mshirikina yeyote, ilizi yeyote, uganga wa aina yoyote unafunga uzao, unafunga tumbo lako, roho za kiganga na kichawi vinavyomtesa, natangaza kwa jina la Yesu, simama na kuna mbakangara, nakamata wachawi wa Ngara, nakamata waganga wa Ngara, nakamata walioko nyuma yako, nakamata walioshika nywele zako, watu wanatembea na nywele yako, watu wanatembea na jina lako, watu wanatembea na nyota yako, na moto moto na damu Yesu, hiyo roho nilipua na moto Yesu, napiga hiyo roho sasa, napiga lipuka na moto Yesu, lipuka, lipuka, toka, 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 wewe roho wewe, na kulipua mchawi, na kulipua, piga toka, piga toka, moto na damu Yesu, na kulipua katika jina la Yesu, hiyo roho nilipua hiyo roho chomoka, aya, chomoka, piga kelele, piga kelele, toka, piga kelele, toka, piga kelele, toka, toka mwache, toka mwache, na kuwe mganga wewe, wewe mchawi wewe, na kulipua na moto Yesu, na kulipua na moto Yesu, vitu vyako na vilipua, vitu vyako vya kiganga, vitu vyako vya kichawi, alama ulizomchora, magano ya muujiza, alama za chale, chale za kiganga, chale magano ya chale, piga yeyuka, yeyuka magano, magano ya chale, magano ya vitu, toka, toka ujinga wewe, toka pepo, piga kelele, toka, piga kelele, toka, piga kelele, aya, piga kelele, aya, aya, atuondoke, atuondoke, piga kelele, piga kelele, piga kelele, atuondoke, aka, aka, piga kelele, atuondoke, atuondoke, aya, aya, Wonder working power. Let a miracle happen. Let a miracle happen. Let a miracle happen. Let a miracle happen. Muujiza utokee. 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 Muujiza ufanyike. Muujiza ukaumbike. Kilichopo nyuma yake, kilichopo nyuma yake, roho iliyoko nyuma yake, ufalme ulioko nyuma yake, ufalme unaompinga ya kwamba asipige hatua, ya kwamba asisonge mbele, ya kwamba aibike, roho ya huzuni, roho ya huzuni, roho ya utupu, roho ya mateso, roho ya mahangaiko, roho ya kutabika. Moto na damu ya Yesu. Power, fire, moto na damu ya Yesu. Natangaza falme, mamlaka ya kuzimu, falme, nguvu ya ukoo, falme, laana za mababu na mabibi, kila mateso toka radi na moto Yesu. Ilipo falme za kuzimu, kila kilichofunga miguu yako, kilichofunga mikono, kilichofunga nafsi yako, usipige hatua, maisha yako sionekane, piga toka radi na moto Yesu Kristo, radi na moto mwana kondoo, na kila moto juu yako, nyota yako naisafisha, inasafisha jina lako, inasafisha mikono yako, inasafisha na miguu yako, utapiga hatua ya kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. In Jesus